Naam, mwanamichezo, nikukaribishe tena katika akaunti yako hii ya YouTube kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na yale ya kisoka ambayo yanaendelea kutokea na kujiri ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Na kuletea taarifa hizi naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikuombe na kwa yule ambaye ndo mara yake ya kwanza, usisahau kusubscribe hapo chini kushoto, bonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia. Moja kwa moja taarifa ambazo tunakuletea siku hii ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakiwa na mwendelezo mzuri wa ushindi, lakini kwenye upande wa nizamu kadi nyekundu imekuwa doa katika ushindi wao ama ushindi ambao wanaupata katika kila aina ya mchezo ambao wameucheza kwenye ligi kuu. Huku katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar uliomalizika kwa ushindi wa 2-0, David Kameta Duchu alionyeshwa kadi nyekundu dakika 55, huku kwenye mchezo wa pili dhidi ya Pamba Jiji Simba ilishinda 2-1, huku Ibrahim Jabari akionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 44. Hizi ni kadi nyekundu tatu kwa wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nikimzungumzia David Kameta Duchu pamoja na Ibrahimu Jabari, lakini kadi nyingine iliyotoka kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar na Simba, huku Simba wakichomoka na ushindi wa mabao 2-0. Taarifa zaidi zimeeleza kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi kwamba Simba imeanza msimu wa 2026-27 kwa kasi kubwa baada ya kushinda michezo yake yote mitatu ya kwanza na kufikisha alama 9. Hata hivyo, jambo linaloendelea kuonekana katika michezo hiyo ni Simba kupewa kadi nyekundu katika kila mchezo. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar uliomalizika kwa 2-0, David Kameta Duchu alionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 55. Mchezo wa pili dhidi ya Pamba Jiji Simba ilishinda 2-1, huku Ibrahim Jabari akionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 44. Katika mchezo wa tatu dhidi ya Singida Black Stars, Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini Anthony Mligo alionyeshwa kadi nyekundu dakika 85. Kwa jumla Simba imefunga mabao 6 na kufungwa mawili katika michezo hiyo mitatu, huku Kameta, Jabari na Mligo wakiwa wamepewa kadi nyekundu kwenye michezo hiyo. Mfululizo huo unaifanya Simba kuwa na mwanzo mzuri kwa upande wa matokeo, lakini pia unaibua maswali kuhusu nidhamu ya kikosi, kwa kuwa katika kila mchezo timu imelazimika kumaliza sehemu ya mchezo ikiwa pungufu ya wachezaji na kuondoka na kadi nyekundu. Naam, mwanamichezo, hayo ni yale ya kisoka yanayoendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, huku Simba wakiendelea na ushindi, lakini mbali kwenye upande wa kinizamu kadi nyekundu imekuwa ni changamoto kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yapi ni maoni yako mwanamichezo? Unaweza kuniachia maoni yako kwenye comment chini, lakini kwa ambaye ndo mara yake ya kwanza anaungana nami ni kuombe usisahau kusubscribe chini kushoto, bonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mwana familia. Lakini kwa yule ambaye ameendelea kuungana nami niseme asante. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia siku njema. Bye bye.